Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni takriban kilomita 28 kutoka Darajani kuelekea huku Mwasonga ambako kuna mradi wa msikiti ambao unasimamiwa na taasisi ya Al Wadud Charitable Group chini ya Sheikh Abdul Qadir Al Jahdhami. Na sasa tuko safarini tunaelekea na sasa hivi tumefika hapa Mwasonga ambako ndiko Mwasonga inaanzia, na tufike huku ambako tunaelekea. Ni takriban muda wa lisali moja kutokea mjini kabisa Dar es Salaam kuja huku, ndio muda ambao tumetumia, na sasa hivi tuko tunasubiri subiri kidogo hapa ili tuweze kufika katika eneo husika. Bado tuko safarini, karibu sana ili uweze kuungana nasi katika hili ambalo tunaenda kulifanya, jambo la kheri kabisa la kujenga msikiti huu katika eneo hili ambalo lina uhaba wa misikiti, lakini pia vile vile kuna uhaba wa madrasa. Kwa hiyo Al Wadud wameona hii ni nafasi pekee ya kuweza kuitumia kufanya hilo jambo kwa ajili ya kuweza kuendeleza mambo ya kheri katika dini ya Kiislamu. Naam, Sheikh akiwa anatoka kwenye gari kwa ajili ya kutembelea madrasa hii ambayo ni miongoni mwa zile madrasa ambazo zimejengwa na kufadhiliwa na taasisi ya Al Wadud Charitable Group. Sheikh akiwa anasalimiana na wale ambao ndio wanaiendesha hii madrasa hapa. Na punde tu watakuja kuonana na wanafunzi ambao wapo, na huyo ni mwalimu ambaye ndio anasimamia hii madrasa, Ustadh akiwa anasalimiana na viongozi ambao wamefika kwa ajili ya kuangalia miongoni mwa miradi ambayo imejengwa na kutengenezwa na Al Wadud Charitable Group. Sheikh Abdul Qadir Al Jahdhami akiwa anapata maelezo ya mradi mwingine ambao umesimama. Huu ni mradi wa msikiti. Huu ni mradi wa msikiti ambao umesimama. Kwa hiyo Sheikh anajaribu kusikiliza kile ambacho anapatiwa. Na sasa Sheikh anaingia kuonana na wanafunzi ambao ndio wanasoma katika madrasa hii. Wanafunzi wapo wengi kwelikweli. Wapo katika vyumba viwili. Kuna upande huu ambao wapo vijana wa kiume, lakini pia kuna upande ambao wapo vijana wa kike mabanati. Na hivyo ndivyo ambavyo vijana wapo.
Hali zenu? Salama inshallah, mjambo? Mashaallah. Wote mpo juzu ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Nani kwa juzu ya kwanza mkono juu? Nani kafika ya pili? Ya tatu? Ya nne? Mashaallah.
Mashaallah.
Nani kahifadhi juzu mbili? Moja. Mashaallah.
Mashaallah, mashaallah.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Naam, sasa Sheikh anaelekea kwa upande wa mabanati, upande wa mabinti hawa ambao nao wapo katika madrasa hii. Na sasa tumsikilize Sheikh.
Amjambo. Haya, nani kahifadhi juzuu ya kwanza au ya pili? Wangapi mmehifadhi juzuu ya kwanza na ya pili? Mbona mmenyamaza? Haya, mashaallah, mashaallah.
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ.
فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت عنه تلهى.
Hakika Qur'ani awwalu ma yanbaghi an yutaallama min ilmi llah, ndiyo elimu ya kwanza anayotakiwa mtu asomeshwe ni hii Qur'an. Mtakapojitahidi leo mtakuwa mama wazuri kwa baadaye kwa familia zenu. Sawa eh? Ukisoma mdogo basi utafaidi utakapokuwa mkubwa. Na jitahidini kusoma, sio kusoma peke yake bali kusoma pamoja na kuhifadhi. Sawa eh? Mwenyezi Mungu awaongoze katika upande wa dini. Amin.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Ustaz Abdallah Saleh Abdallah.
Naam, tunataka tujue kwanza maendeleo ya wanafunzi. Ulianza na wanafunzi wangapi na hadi hivi sasa wapo wanafunzi wangapi?
Kwa kweli wanafunzi niliowakuta hapa ni wanafunzi kama 33 na hivi sasa kufikia leo hii nina wanafunzi 190.
Wanafunzi 190 ambao hapo hakuna watoro, hakuna nini.
Kuna watoro wala nini isipokuwa tu kama siku hizi za Jumamosi na Jumapili wengine wanakuwa wanahudhuria masomo ya shule kule.
Nini ambacho unawashauri labda wazazi ama taasisi ya Al-Wadud kwa kulingana na hiki ambacho mnakifanya hapa?
Wazazi ninachohitaji kutoka kwao ni ushirikiano pamoja na taasisi pia kuweza kuangalia namna gani kumjenga mwalimu, na ikiwezekana pia basi tupate nguvu ya walimu wengine ili kuweza kuendesha gurudumu mbele inshallah.
Hapa upo peke yako?
Hapa niko peke yangu Sheikh.
Mashaallah, wanafunzi 100
Na 90 nasimamia peke yangu kama unavyoniona hivi, naingia huku na huku ndo kama hivyo.
Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri.
Inshallah, amin, tuko pamoja.
Shukrani sana.
Hii madrasa ina watoto zaidi ya 150 na mashallah wamehifadhi Qur'an baadhi yao, lakini kama mnavyoona bado ni watoto, lakini bado madrasa yao ni nzuri, lakini bado wanahitajia sehemu ya kukalia chini. Al-Wadud, angalieni haya mazulia. Inshallah video tutairusha leo. Tunaomba kesho tutie zulia hapa. Naona yani madarasa yote mawili ya kike na kiume hayana mazulia chini au mabusati. Kwa hiyo bora kuweka mazulia kwa sababu mabusati yanaharibika mara moja. Jazakumullahu khair. Tuko Dar es Salaam Kigamboni, Mwasonga huko. Ahsantum.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya AQ Online TV kwa habari, matukio na taarifa mbalimbali.